Kwa habari kuu ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga ameionya serikali ikiongozwa na Rais William Ruto kutobagua kaunti ambazo hazikumpigia kura katika uchaguzi uliopita kuhusiana na suala zima la maendeleo. Raila aidha ameitaka koti kumwachilia mbunge wa Sirisia John Waluke, akisema kuwa hatua yake hailingani kabisa na kile ambacho kinadaiwa ni makosa yake. Bila shaka taarifa hiyo inatukunjulia jamvi la NTV jioni Jumatatu hii.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wametishia kuwachochea wafuasi wake kutolipa ushuru iwapo serikali haitafanya maendeleo sawa kwa kaunti zote ikiwemo zile ambazo hazikumuunga mkono.
Upende usipende. Kwa hivyo wana jukumu ya kuleta maendeleo, sio ati uende ubembeleze au upige magoti chini ati ndio utapata maendeleo. Hapana. Maendeleo itakuja hapa, wapende wasipende. Kama mmekataa kufanya, naweza kuambia nyinyi msitoe ushuru. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema ati ingia kwa serikali ni upuzi.
Viongozi hao wakizungumza walipokuwa wakihudhuria mazishi ya mamake gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, eneo bunge la Mumias Mashariki. Viongozi hao walisema kuwa viongozi kuhamia upande wa Kenya Kwanza kwa madai ya kutafuta maendeleo katika maeneo yao ni tishio kwa demokrasia.
Kumbe serikali ya juu ni ya kitaifa. Hawezi kusema ati atabagua Kakamega kwa sababu nyinyi mlipiga kura kwa Azimio, apeleke huko pande ya bonde la Ufa, azi huko pale mbana walipata kura. Hapana. Maana yako ushuru wanarogota kila mahali. Watu wa Kakamega wanatoa ushuru kila siku.
Viongozi hao vilevile walimsuta naibu rais Rigathi Gachagua kwa matamshi yake kumhusu Raila Odinga na kumtaka kumheshimu.
Anaweka. Lakini haya mimi siwezi kujibana na hao watu. Sirika yangu. Yeye anaweza tu kubweka namna hiyo, hiyo ni shauri yake.
Viongozi hao wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kushughulikia suala la baa la njaa katika maeneo yaliyoathirika bila mapendeleo.
Do not weaponize food. I repeat, don't use food distribution as a political weapon to help you gain some mileage, because this is a time for you to reach out to these suffering Kenyans.
Raila alitumia fursa hiyo kuisuta serikali ya Kenya Kwanza akisema ina mapendeleo kwa jinsi ambavyo kesi ya mbunge wa Sirisia John Waluke ilivyoendeshwa. Raila akitaka mahakama kumpa Waluke dhamana.
Watu ambao walikuwa wameshtakiwa na mauaji sasa wanasamehewa. Wengine iko kesi ya mauaji bado iko active murder case, anapitisha na kuwa waziri. Wengine wanasema oh, jamaa huyu kesi yake ilikuwa ile ya bilioni 12 aliyekuwa amewekewa tu, sasa. Lakini kwa upande mwingine huku watu wetu wananyanyasa.
Nayoma Sampao, NTV.